Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inayoongea nanyi ni Sheikh Mustafa Ali bin Wazir kutoka chuo cha Zaharau. Mimi niliwahi kutoka Zaharau pamoja na Sheikh Suleiman Mbwana kuja Kondoa hadi alifika katika eneo hili tuliopo. Tulifuatana na Mzee Amri kipindi hicho tulitumia gari yake. Hapa niliposimama amewahi kuswali kwenye mawe haya na alikuwa anapumzika katika eneo pia alipokuwa anaongelea mdogo wangu Musa Ali Waziri. Kwa hiyo hii ni moja katika kumbukumbu iliyo wazi ambao wamefuatilia hawa ndugu zangu kuhusu kujua hatua alizokuwa amezichukua Sheikh wetu Suleiman katika tabu kubwa ya kueneza dini, amefika katika mapori haya na maeneo haya. Mimi ndugu zangu sina maelezo mengi, ila tu nimefarajika kwa hawa waliojipanga kufuatilia hatua hadi hatua kuweza kujua taarifa za Sheikh Suleiman Mbwana katika kazi ngumu ya dini alikuwa anaifanya hadi kufika maeneo haya. Haya anayozungumza nathibitisha ni kweli kabisa.
Naam. Asante. Baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa mzee wetu Sheikh Mustafa kuhusiana na hapa mahala katika mwamba huu ambao Sheikh Suleiman alifika na akaweza kuswali, basi sasa hivi tunachukua kumbukumbu hii, baadaye tutakwenda katika mahala pengine katika mwamba huu, katika zile sehemu ambazo Sheikh Suleiman alikuwa akihama katika istimalati, kwenda mahala kwenda mahala pengine, kutoka mahala kwenda mahala pengine. Baada ya kupata hapa, sasa hivi tunaelekea katika sehemu nyingine tayari. Sasa tunaelekea katika sehemu nyingine, sistopishi. Tunaelekea katika sehemu nyingine tukaonyeshwe zile sehemu ambayo hii tutachukua kwa pamoja inshallah. Tutachukua kwa pamoja, ni kumbukumbu.
Ukitaka kuota jua ni kwa
Jambo hili,
akitaka kupata jua,
ujumbe
hapa, akitaka kupata jua ni hapa.
huu, ziara hii ya taasisi ya Rashad Islamic Group, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiendesha kwa matakwa yake. Jambo hili hatukuwa tunalifahamu na wala hatukuwa na ahadi na Sheikh Mustafa katika kutuleta mahala hapa, lakini hebu sasa hivi tumsikilize Sheikh Mustafa Ali ana maelezo gani juu ya hapa alipokaa sasa hivi ambapo watu wapo. Naam, Sheikh Mustafa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapa nilipokaa Shekhe alipendelea kipindi jua linapotoka, kwa sababu huku kuna baridi sana, basi anapoongea pia na Waislamu alikuwa anakaa mahala hapa ili kujipasha jua. Na maeneo haya Shekhe amepumzika na ameishi katika eneo hili la hapa takriban kama siku 5 ya 6 ndio akawa ameondoka. Kila siku bado alikuwa anafika maeneo haya.
Ndio. Naam, ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo maelezo. Hayo ndiyo maelezo ambayo Sheikh Mustafa ameyatoa kama mlivyosikia kwamba kutokana na hali ya hewa ya baridi, kutokana na hali ya hewa ya baridi, alikuwa wakati jua likitoka kidogo, Sheikh Suleiman alikuwa akifika katika jiwe ili hapa ili kupasha mwili joto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa ilhamu ya kuweza kufika katika sehemu hii inshallah.
Kamera.
Sasa tunachukua kumbukumbu na inshallah kumbukumbu hizi zitahifadhiwa katika maktaba.
Alhamdulillah.
Hizi zitahifadhiwa katika maktaba. Rashadi ipe makamu ya tukukayo dawamu. Swali ya Rabbi salama, twakuomba rima, Rashadi iwe tamama, itowe wengi ula
Toba ya kalama, bariki ya Rahima,
kwa milele iwe amama.
ibariki ya Rahima, milele iwe
Allah ama twebetom Wufud Rashad, ya wufud Rashad. Ahlan wa sahla. Rashadi ipe makamu ya tukukayo dawamu.